Tatizo lenu Aisha, nikusaidieni. Mimi huwa nakaa na wasikiliza habari ya tume huru, tume huru. Hata siku moja hajawahi kusimama mtu akasema hiyo tume huru mnayosemaga nyinyi inafananaje? Mnasemaga neno tume huru, tume huru. Kwani iliyoko hapa sio huru? Ah, umeshatumia dakika. Mheshimiwa Mrisho Gambo, tunaendelea, alafu atafuata Mheshimiwa Ahmed Chabibi.
Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nitumie fursa hii kukushukuru sana kwa kunipatia nafasi na mimi kama mbunge niweze kutoa mchango wangu. Mheshimiwa Spika, mimi nitajielekeza kwenye mambo mawili. La kwanza, tunafahamu kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu leo amewasilisha taarifa yake, na kwenye taarifa hiyo ameomba aidhinishiwe fedha kiasi cha bilioni 116,784,244. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakumbuka hivi karibuni Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kutoa hotuba elekezi wakati anawaapisha makatibu wakuu, hotuba ambayo ilikwenda kukonga nyoyo za Watanzania, hotuba ambayo ilikwenda kutoa matumaini kwa wawekezaji, hotuba ambayo ilitoa matumaini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Spika, nataka nikumbushe yafuatayo kabla sijaenda kwenye hoja yangu ya msingi. Tumekuwa na awamu 5 na leo tuna awamu ya 6. Na utamaduni wetu kama taifa tumekuwa kila awamu tumaipa nafasi na heshima inayostahili ili iweze kuongoza nchi. Wakati wa Nyerere tulizungumza masuala yanayohusiana na Rais Nyerere. Wakati wa Mwinyi tulimpa fursa Rais Mwinyi. Wakati wa Mkapa, wakati wa Kikwete, wakati wa hayati Magufuli, na sasa tuna awamu ya 6 ya Rais Samia Suluhu Hassan. Lazima tumpe credit anazostahili, lazima tumuunge mkono, lazima tutengeneze mambo humu ndani ya kisheria ili yakarahisishe utekelezaji wa mambo kule. Kwa Mheshimiwa Spika, kwanza nilikuwa nataka niweke wazi kwamba lazima wabunge tukubali kwamba tuko awamu ya 6 na ni vizuri sasa tukaweka mtiririko wa kujenga hoja zetu za kumsaidia rais wetu kuongoza taifa. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, kwenye kipengele hicho, sisi mpinzani wetu sio vyama vya siasa. Mpinzani wetu ni changamoto za Watanzania. Leo ukizungumza, watumishi wana manunguniko kuhusu mishahara yao, wana manunguniko kuhusu kupanda madaraja. Kwa miaka 5 hawajapanda madaraja. Leo ukizungumza kuhusu bodi ya mkopo, unaona sheria ilikuwa inasema 8%, baadaye imekwenda 15%. Na kibaya zaidi, sheria zote zinazotungwa huwa zinaanzia pale. Sheria yetu ilirudi mpaka nyuma. Watumishi kule wanalia, watu waliosoma vyuo wanalia, lakini hayo mambo yamepitishwa ndani ya bunge hili. Lakini ukiangalia pia tuna changamoto kwenye bima ya afya, tuna changamoto pia kwenye ajira, manunguniko ni makubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kazi ya bunge hili ni kurekebisha sheria, kutoa mapendekezo na ushauri ambao serikali ikifanyia kazi, matumaini yataendelea kudumu kule kwa Watanzania. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, mimi naona hotuba ya Rais wetu Samia Suluhu Hassan tukiifanyia kazi itatusaidia sana kuirahisishia kazi serikali kwenye masuala mbalimbali. Utaona kila waziri atakayekuja hapa baada ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, wote watasema mambo yao, lakini mwisho wa siku wataomba kuidhinishiwa fedha. Hizo fedha zinatoka wapi kama hatukutengeneza mazingira mazuri ya kupata fedha hizo? Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nitatoa mapendekezo yangu kwenye sheria 4. Tuna sheria ya kazi, tuna sheria ya uhamiaji, tuna sheria ya uwekezaji, tuna sheria ya kodi. Ziko nyingi, kwa sababu muda ni mchache, mimi nitazungumzia hizo sheria 4. Ukienda kuangalia sheria ya kazi kwenye kanuni kifungu cha 6 kifungu kidogo D, tunaambiwa the employer has provided Sufficient evidence from recognized job search mechanism that he has been unable to fulfill the particular post due to lack of qualified personnel in the Tanzania labor market. Lakini ukiangalia kanuni hiyo hiyo ya 9 fungu cha pili D inasema, in the event of bulk recruitment, work permits may be granted at a ratio of 10 local employees to one non-citizen employee. Lakini Mheshimiwa Spika, ukienda kwenye sheria hiyo hiyo ya leba inakwambia kwamba mwekezaji anapokuja kuwekeza Tanzania atapewa kibali kwa miaka 5. Kama mtaji wake una umuhimu na mkubwa, anaweza kwenda hata zaidi ya 10. Sasa unajiuliza, huyu mwekezaji unampa kibali cha kazi, mwajiri wake ni nani? Na mtu amekuja kuwekeza na yeye pia atakuja kuajiri watu. Wakati ukienda Zanzibar tu hapo wanayo sheria hiyo hiyo pia kama ya kwetu, lakini wao mwekezaji anapata resident permit, hapati work permit. Lakini ukija Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kitu ni kingine. Mheshimiwa Spika, ukiangalia pia sheria ya uwekezaji kifungu cha 24 kifungu kidogo cha kwanza tunaambiwa every business enterprise granted a certificate of incentives under this act shall be entitled to an initial automatic immigrant quota of up to 5 persons during the startup period. Ukitaka kuanzisha biashara utapewa watu 5. Lakini ukiangalia pia sheria ya uhamiaji kifungu cha 18 kifungu kidogo cha pili inakwambia residence permit shall be issued for any period not exceeding 3 years and may be renewed for any period not exceeding 2 years by an endorsement of renewal endorsed on it by the director, but so that the total period of the validity of the original permit and its renewals shall not in any case exceed 5 years. Mheshimiwa Spika, ukisoma hizi sheria tatu hazizungumzi, utafikiri kila sheria ina nchi yake. Sheria ya uwekezaji inakwambia sisi tunakupa incentives, ukija kuwekeza Tanzania tutakupa wageni 5. Ukienda sheria ya kazi inakwambia sisi ukija kuajiri Tanzania kila ukiajiri 10 tutakupa mgeni mmoja. Ukiangalia sheria hiyo pia Labor Commissioner anaambiwa huyo mgeni atakubalika kama hakuna Mtanzania mwenye sifa. Ukiangalia hizi sheria kama vile kila sheria na nchi yake, kila sheria na dini yake. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, ukiangalia nchi kama Kenya leo ukienda pale na dola yako 100,000 unaruhusiwa pale kufanya uwekezaji na unapata vibali bila urasimu wa aina yoyote. Ukienda nchi kama Dubai, same case. Ukienda nchi kama Canada, ukipeleka tu dola 100,000, 750,000 unapewa kabisa na kuruhusiwa kukazi permanent. Ukienda Uturuki, ukinunua nyumba tu kiasi cha dola 200,000 unarahisishiwa kazi, unafanya shughuli zako. Lakini Mheshimiwa Spika, hakuna kazi ngumu kama kufanya biashara katika nchi ya Tanzania. Tumepata bahati, tumepata rais mwenye maono, tumepata rais ambaye amekubali kuwa open minded, tumepata rais ambaye amewapa nafasi waheshimiwa mawaziri mlioteuliwa ili muweze kuja hapa na mapendekezo ya kisheria ili tuweze kufanya harmonization ya sheria zetu, tuwe na sheria moja, mwekezaji asizurule. Leo aende mtu kama Dangote kwa mfano, kawekeza kiwanda kikubwa sana kule kusini. Leo akitaka kuja mfano Tanzania, eti na yeye pia unamwambia aombe work permit ili weje. Kwa Mheshimiwa Spika, mimi naangalia malalamiko na manunguniko mengi tunayopata nje ya bunge. Mimi nilivyokuwa mkuu wa mkoa, nitakupa mfano Mheshimiwa Spika, na ndio maana nimegombea ubunge. Nilivyokuwa mkuu wa mkoa, kila kitu ninachokiona nikitaka kuingilia kati wanaambia hapana, hiyo ni sheria. Sasa ukishakuwa mkuu wa mkoa, kazi yako ni kusimamia sheria. Una uwezo wa kutoa ushauri ndani ya bunge ya namna ya kubadili sheria. Mheshimiwa Spika, nikasema nimepata bahati na fursa ya upendeleo kwa Mwenyezi Mungu ya kuingia humu ndani. Nitoe mchango wangu na maoni yangu. Niombe bunge lako tukufu lichukulie very serious jambo hili ili tuweze kubadilisha na kurekebisha sheria zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, kwa nini nimesema hayo? Hapa serikali ilikuja kuahidi hapa kwenye hotuba ya Rais kwamba tutatoa ajira bilioni 8. Ukizungumzia kutoa ajira milioni 8, maana yake unazungumzia kila mwaka kutoa ajira milioni 1,600,000. Mheshimiwa Spika, serikali yetu watumishi wake wa umma toka uhuru mpaka leo Hawajawahi kuzidi 600,000, na mishahara wanayolipwa kwa mwezi ni bilioni 660. Sasa unajiuliza, kama toka uhuru kwa miaka zaidi ya 50 tunaajiri watu 600,000, tutafikiaje target hii ya milioni 8? Mheshimiwa Spika, kwa maoni yangu, ili tufikie target hii lazima tuweke msukumo na nguvu kubwa sana kwenye private sector. Lazima twende tukafanyie kazi changamoto zote ambazo zimesemwa kwenye private sector. Umu wa bunge kila siku tumekuwa tunalalamika.
Dakika zako zimekwisha, nakupa mbili umalizie.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana. Mheshimiwa Spika, nilikuwa nasisitiza kwamba tunahitaji kuweka nguvu kubwa sana kwenye private sector, tunahitaji kufanya harmonization ya sheria zetu, tunahitaji pia kujiuliza, hivi leo kwa nini mtu anamaliza degree anaendesha bodaboda? Leo tunatakiwa tujiulize kwa nini mwekezaji anang'ang'ania kutoka na wageni kutoka nje wakati wa Tanzania hapa wako, na akija pale atamlipa hela nyingi, atamlipia vibali pamoja na changamoto zote, lakini bado kwa nini anamhitaji? Kwa Mheshimiwa Spika, kwenye hitimisho langu naomba Watanzania watuelewe. Tunaposema wawekezaji wapewe vipaumbele, hatuna maana ya kunyima ajira za Watanzania. Tunasema wapewe vipaumbele kwa sababu tunafahamu kama tukisema mwekezaji ratio yetu ni 1 kwa 10, basi anapoajiri watu 10, 9 watakuwa ni Watanzania, au anapoajiri mgeni mmoja, 10 watakuwa ni Watanzania. Kwa hiyo tutakuja na mapendekezo ya sheria ambayo yatawalinda Watanzania, lakini pia yatampa amani mwekezaji ili ajira ziongezeke na changamoto iweze kuondoka. La mwisho kabisa, Mheshimiwa Spika, sababu muda ni mdogo, sisi Arusha pale tuna kiwanda cha General Tyre. Kwenye jitihada hizi,
Bahati mbaya muda huko upande wako mheshimiwa.
nashukuru sana Mheshimiwa Spika, asante.
Sasa Mheshimiwa Ahmed Mahbub Shabibi.